Kanaani, nchi inayojaa maziwa na asali. Umelichagua mwenyewe, lakini unakaa tu kabisa unalikasirikia. Sijui nilijichanganyaje, liangalie machonosi kama viazi. Yaani kadiri unavyokuwa unaumba ubaya ndivyo ubaya unavyoendelea kuwatamia familia yako. Lakini sikiliza nikwambie, kuna kitu Mungu anakitenda katikati ya kanisa. Nataka ufurahie mahali ambapo Bwana amekuweka. Nataka ufurahie mahali ambapo Bwana amekuweka. Pigia makofi Yesu mazuri. Watu wasiofurahia ile nchi walipofika wakaona majitu, wakaona majitu, wametumwa kwenda kupeleleza. Waliporudi wakaona majitu, wakaja wanasema katika ile nchi tuliyoiendea kwanza ni nzuri, halafu baada ya kuwa ni nzuri, tulipofika tumeona watu warefu, tumeona Wanefili, tumeona Wagirgashi, tumeona Wayebusi. Hata tulipowatazama tukajiona kama panzi, na wao ndivyo walivyotuona. Wamepelekwa kupeleleza nchi ili walete taarifa watu waingie Kanaani, lakini waliporudi wakaja na habari mbaya. Maandiko yanasema ule mkutano wote ukajaa ghadhabu, wakasema ni bora tungefia Misri. Sikiliza nikwambie, kadiri unavyokuwa unazungumza vitu vibaya ndivyo unavyotengeneza ugumu kwenye maeneo yako. Lakini wakati watu wanawaza kuwapiga mawe na kurudi Misri, maandiko yanasema Joshua na Kalebu wakatokezea, wakasema sikiliza, nchi hiyo ndivyo tulivyoiona, ina watu warefu, ina Wanefili na Wagirgashi. Lakini jambo moja, ikiwa Mungu amesema tutamiliki, no way out, lazima tuingie na tukamiliki katika jina la Yesu. Maneno ya washindi yamejaa imani katika jina la Yesu. Pigie makofi Yesu mazuri. Pigie Yesu. Kwenye kinywa chao kulikuwa kuna nguvu ya kushukuru. Barikiwa Bwana. Kulikuwa kuna nguvu ya kushukuru ya kwamba wewe Mungu uliyesema ya kwamba tunakwenda Kanaani, tunakwenda, hakuna shida. Yule aliyesema kwamba tutaingia katika ile nchi, maadamu yuko pamoja na sisi, hatuna shida. Wakati ninyi 10 mnaona majitu, sisi wawili tunaona kumiliki. Sema amen. Na ndio maana tukiingia kwenye nyumba ya Bwana, usishangae na yule asiyeelewa. Asiyeelewa, piga nyuma alafu mwambie mimi naziona baraka zangu. Piga kelele, sema ndio. Piga kelele, sema ndio. Wakatumbukia Joshua na Kalebu na Yesu. Natabiri kuongezeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Simama juu, kwa jina la Yesu, simama juu. Nenda koraboriandorobosaba kuribikamailabo. Inua mikono yako kwenye uwepo mkubwa. Naliona jeshi la malaika limesimama katikati yetu. Naliona jeshi la malaika limesimama katikati yetu. Naliona jeshi la malaika limesimama katikati yetu. Hebu nikuruhusu kwa dakika chache, mwambie Bwana, ninaelewa leo ya kwamba wewe ndiye Mungu uliyenileta hapa nchi ya baraka. Umenileta kanisani, umenileta Gilgali, umenileta Kalvari. Mfurahie Bwana leo mchana, mwambie Mungu kitu katika jina la Yesu. Usifanye kana kwamba kuna kitu na ngoja, lakini fungua kinywa chako, ongea na mzee wa siku, mwambie Bwana, niko hapa kwa ajili yako. Oh my Lord Jesus. Ketaka ripo karabariando ripata ripata. Oh my Lord Jesus, I use pray fire. Remember.